Kuna swali moja, karibu.
Asante baba mchungaji. Swali langu lipo kwenye upande wa watu ambao wanawiwa kumwamini Yesu na kumpokea, lakini mazingira yanayowazunguka yanakuwa ni mazingira ambayo hayawaruhusu wao kumpokea Yesu. Mfano, mtu ni Muislamu ila anatamani kumpokea Yesu na amempokea kwa uficho uficho, akabatizwa kwa uficho uficho, au mume wake atamani kuona yeye ameokoka, lakini akajitahidi akapokea Yesu kiuficho uficho. Mtu wa namna hii kwenye kipengele cha kutangaza Injili anaweza kafanyaje ili na yeye awe sehemu ya mchango wa katika mwili wa Kristo?
Mazingira yoyote yanaruhusu kumtangaza Kristo. Hata hayo mazingira ya uficho, bado Mungu atampatia huyu mtu nafasi, kwa sababu hataishi kwenye vificho siku zote peke yake. Kuna wakati Mungu atamfungulia neema ya watu ambao anaweza kuzungumza nao. Kuna maeneo ambayo Ukristo hauruhusiwi kuhubiriwa hadharani. Unahubiriwa kwa njia ya kuzungumza na mtu wawili, na wakati mwingine kumpatia mtu kakipande ka karatasi kama business card. Atakuta maelezo pale na akisoma atakutana na neno ambalo linahusiana na masuala ya wokovu wake. Kwa hiyo katika mazingira hayo ya vificho, kuna namna ambavyo Mungu anaweza kufungua njia ya wewe kutoa, kuusema huo wokovu. Ndio maana maisha ya kujitoa kwenye wokovu yanahesabiwa ushindi wake mpaka kufa. Yaani hata kama utauawa bado wewe ni mshindi. Si kwamba ukifa ndio umeshindwa, hapana. Bado kifo cha mtu mwenye wokovu akiuawa akiushuhudia wokovu ni ushindi mkubwa. Kwa hiyo katika hayo maficho na maisha yake yanalindwa na Mungu. Yeye ataona ni kama anatumia akili zake kujificha, na lakini Mungu ndiye anamlinda. Itafika mahali Mungu atampa upenyo wa kuacha mbegu kabla hajaondoka eneo lile, au kabla Mungu hajamtwaa, ni lazima ataacha mbegu. Kuna wengine wanakosa muda wa kushuhudia, ila anakamatwa. Wakati wa kuuawa anapata nafasi ya kushuhudia wokovu alionao, kwa sababu anasalenda kwao wauaji na kuwaambia niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Ni ushuhuda tayari. Sababu maneno hayo watayasikia kwenye mioyo yao, yatafanya tu kazi, hayatapotea. Kwa hiyo ipo namna ya mtu aliyeokoka, labda ambaye anaweza asishuhudie ni yule ambaye anamaliza kumwamini Yesu na kukata roho, kama hakutakuwa na watu wengine. Lakini kama ana uwezo wa kumwamini Yesu, kuna watu, chochote kilichopo kinatosha kusema uwakilishi wa Yesu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mazingira yanayomzuia mtu kusema wokovu. Hata usipozungumza bado maisha yako ya wokovu yanatosha kumtangaza Kristo. Kwa sababu kwenye masuala ya huduma ya kumhubiri Kristo, kuna njia nyingi tunazozitumia kufikisha ujumbe. Kuna kuimba, kuna kuzungumza na mtu, kuna kuandika vitabu. Unanielewa eh? Kuna kuandika vitabu. Na kuna maisha. Unaishi maisha gani?
Yale maisha yanaweza yakamvutia mtu kiasi cha kumwamini nani? Yesu. Tunaelewana hapo? Kuna maisha, kuna ugeni. Niliwahi kuwasimulia hapa, sisi tulikaribishwa kwenye familia mahali kama wageni, eneo la kulala. Tumeenda kwenye huduma, wakaenda kutafuta mahali pa kutulaza kwenye familia. Familia ikakubali kutupokea kulala. Tukiwa kwenye kikome, tukapata neema ya kuzungumza na baba wa familia, na akampa Yesu maisha saa 5 usiku, na tukamfanyia deliverance saa 8 usiku, kafunguliwa, akaenda kulala na sisi tukaenda kulala. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Mungu anafungua neema ya wewe kufikisha ujumbe wa wokovu ulionao. Cha muhimu tu unapaswa kuwa tayari muda wote watu wajue umeokoka, iwe kwa vificho, iwe kwa wazi. Watu wanapaswa wafanye nini? Wajue kuwa kwamba wewe umefanya nini? Umeokoka. Na ushindi wake unajumlisha mambo yote. Ndio maana nilikwambia juzi hapa kwamba Mungu haaibikagi. Sisi ndo tunaaibika. Hakuna muda wa kumwona Mungu anaaibika. Hanaga aibu. Sisi ndo tunaibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na neno linasema atakayenionea aibu mbele za nani? Za watu, nami nitamuonea aibu mbele za Baba yangu na mbele za malaika. Soma nielewe Yesu. Yeah. Kwa hiyo hakuna mazingira yanayozuia watu wasijue umeokoka. Hata kama ni kwa kujua umeokoka wanakuwa, inatosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo vinawezekana kufanyika kwa. Naomba unisomee Zaburi ya 116 si mstari wa 12 sijui. Hebu angalia mstari wa 12 unasemaje? Unasemaje?
Nimrudishie Bwana nini
Nimrudishie Bwana nini? Nimrudishie Bwana nini? Aha.
kwa ukarimu wake wote alionitendea.
Kwa ukarimu wake. Maana yake ni kwamba wokovu tunaouzungumza kwa watu haukuanza na sisi. Naomba unielewe, haukuanza na sisi, umeanza na Mungu. Hebu endelee mstari unaofuata.
Mstari wa 16 neno la 13 nasema, nitakipokea kikombe cha wokovu.
Na hapa naomba tu nisikilize kidogo niwaeleze watakatifu. Kikombe kina tafasiri nyingi Lakini mimi naomba nikupe tafasiri mbili tu. Umenielewa eh? Bwana asifiwe. Kuna kikombe kwa maana ya mema ambayo Mungu anaweza kuyaweka machoni na mbele yako. Umenielewa eh? Kukupatia fursa, kukupa kibali, kukupa neema, kukukusanyia watu, kukuweka eneo ambalo unastahili kukaa kama mtu mwenye heshima. Na nielewe eh? Biblia inasema kikombe changu kimefurika, umeniandalia meza mbele ya watesi wangu. Bwana anakuinua na kukuketisha VIP. Lakini kuna kikombe kwa maana ya kila ambacho Yesu anasema ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke, kwa maana ya kukabiliana na mateso na mambo magumu na mazito. Sasa anaposema nitakipokea kikombe cha wokovu, maana yake niko radhi kuzibeba gharama zote zinazopatikana kwenye wokovu. Kama ni kufa, niko tayari kufa kwa ajili ya nini? Ya wokovu. Kama ni kuishi, nitaishi. Kama ni kuinuliwa kupata utukufu, niko tayari kuinuliwa kwa ajili ya nini? Ya wokovu. Kwamba nitakipokea kikombe cha nini? Cha wokovu, nami nitakitangaza. Akikupokea anafanyaje?
Na Mungu anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Na kulitangaza jina la Mungu. Bwana asifiwe.
Haleluya. Wokovu tulionao tunapaswa kuutangaza. Ndio maana tuna nafasi ya kwenda, tunaingia kwa Wamang'ati, tunaenda kwa Wamasai, tunaenda kwa Watatoga, tunaenda kwa makabila mbalimbali, tunaenda kwa Wahaya, tunaenda kwa Waha, yaani bila kujali kuna ugumu na uzito wa namna gani, bado tunaomba upenyo, Mungu atupe neema twende tukawaambie habari za nani? Za wokovu. Yaani ni lazima. Na hili ndilo ambalo Yesu aliwaambia pia wanafunzi wake kwamba mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, kisha afanye nini? Atufuate. Na sio tu kujikana, sehemu nyingine anasema ujikane na kisha ubebe msalaba wako. Na sehemu nyingine anaongea maneno magumu zaidi, anafafanua, anasema mtu atakayetaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na atakayeipoteza ataiona. Yaani maana yake swala la wokovu halina muda wa kutafakari kufa. Tena kwenye hapa sasa naomba unielewe, kuna mambo mawili yanayowapa watu shida kwenye swala la wokovu. Jambo la kwanza, aibu. Wala yasema. Jambo la kwanza ni nini? Aibu. Jambo la pili ni kufa. Hivi ni vitu ambavyo wokovu linatembea navyo. Ulishawahi kumhubiri mtu alafu akakudhalilisha, akakutukana matusi ya nguoni? Unamhubiri, unamueleza, unaambia hebu ondoka kwako hapa. Umekosa chakula, umekosa hela. Unakuwa maomba hapa, Mungu, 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 Mungu. Kama ni Mungu mbona ameshindwa kukusaidia? Mbona unatembea kwa miguu? Mbona unafanya? Yaani badala ya kukuelewa akakutukana, akakutusi mbele ya watu. Usipoangalia na wewe unaweza ukamtukana. Unaweza mkamalizana hapo. Sio kitu kidogo, tunadharauliwa watu. Tunadharauliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunadharauliwa. Ndio maana kampeni za shetani ni kupata Wakristo, sio kupata wapagani. Unajua ndio vitu ambavyo vinatuchenga humu kanisani. Kampeni ya shetani ni kuwapata Wakristo. Anawapataje Wakristo? Ni lazima achanganye wasio Wakristo kanisani. Kumbe ninyi hamtaki kunielewa bwana. Anawapataje Wakristo? Kama kanisani tutakuwa wote ni Wakristo, sio rahisi shetani kumpata Mkristo. Lakini anawezaje kumpata Mkristo kanisani? Lazima achanganye wapagani kanisani kwanza, ndipo ampate Mkristo. Kwa nini? Wakati unaishi, unatembea, unaimba, unajua hata aliye upande wangu ni wa sehemu yangu. Kumbe hapana. Kumbe sio. Kwa baadaye anapata neema hiyo. Anapata nafasi hiyo ya kupenya kupita kwako. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba alipomaliza kupanda zile mbegu, mwovu naye akaja akafanya nini? Akapanda mbegu za kwake kwenye shamba lile lile. Wanafunzi wakamwambia Yesu, si twende tukazipalilie? Akamwambia Yesu, akamwambia kwamba hamtaweza. Kwa nini? Mbegu za ngano na magugu zinafanana sana, na kwa macho yenu sio rahisi kuzipalilia. Kwa hiyo tutafanyaje sasa hapa? Ziacheni ngano na magugu zikue pamoja, halafu Bwana wa mavuno atakapokuja atavuna ngano na magugu yatachomwa moto. Unanielewa vizuri hapo? Wewe. Kwa hiyo haya ni maisha ya wokovu watakatifu. Maisha ya wokovu. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Watu wamegharimu maisha yao kwa ajili ya kuambia watu wokovu. Unaweza kuishi maisha ya ushuhuda na watu wakafurahiwa na ushuhuda wako, na baadaye wakavutwa, na baadaye wakamwamini Yesu kwa ukarimu wako ulionao. Ukarimu wako ukawafanya watu wakamwamini nani? Yesu. Kwa ukarimu tu, ukarimu wako watu wakavutwa na kumwamini Yesu. Mimi nimewahi kufanya kazi kwenye kituo kimoja ambacho nilipata nafasi nzuri sana ya kupata waumini kwa njia ya kuhudhuria misiba. Bwana asifiwe.
Kuhudhuria misiba. Yaani mimi kazi yangu ilikuwa ni kuhudhuria misiba. Yaani bila kujali huu ni wa Mkristo au ni wa mpagani. Nilikuwa nahudhuria misiba, msiba wowote. Nilienda siku moja kwenye msiba wa mtu mmoja ambaye alikunywa gongo, akanywa gongo bila kula, akaizidisha, akaja akadondoka kwenye kamtaro anaelekea kwake. Siafu. Wakamkuta pale, wakapitia kwenye pua, wakatokezea kwenye suruali. Kwa asubuhi wamekuja wamemtafuta wapi wapi, wakaenda kumkuta siafu, wanapita huku wanaingilia hapo, wanatoka wanaenda hivyo, wamebeba chakula. Amekufa. Ita polisi, wakaja polisi wakaangalia na nini na nini, wakawaruhusu nendeni mkazike. Kwenye huo msiba nilienda. Ilipofika kwenye ule msiba, baada ya Nzengo kumaliza kuzika, msimamizi wa mazishi, mzee wa Nzengo akasema kwamba namuona mchungaji wetu yuko hapa, kabla hatujasambaa naomba nimpe nafasi kama ana neno la kutuambia atuambie. Nilikuwa nikitembea na kaagano jipya kwenye mfuko kila mahali ninapoenda. Nilipopewa hiyo nafasi, sikuwa na maneno ya kuwashukuru, isipokuwa niliwaeleza neno la Mungu. Niliona kitu cha ajabu ambacho Mungu alifanya siku hiyo kwenye huo msiba wa mtu aliyeuawa na gongo. Mchana saa 8 kuelekea saa 9 jua limechemka. Nikaanza kuhubiri, nikawaambia habari za wokovu. Nikwambia wakati ninahubiri, Mungu alianza kufanya kazi wakati nahubiri. Na niko peke yangu, sikuenda na watu kwamba nimejiandaa kwenda kuhubiri, hapana. Nilienda mimi na Yesu. Wakati ninahubiri, Mungu anafungua watu wenye mizimu, mapepo wanadondoka chini, Mungu anawafungua. Sikuwa na muda wa kushika mtu mkono, na hapakuwa na mtu wa kutoka. Mungu akapata wale aliowakusudia siku hiyo kwenye msiba wa mlevi aliyeuawa na gongo. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kufikisha wokovu. Cha muhimu ni kumruhusu Mungu akutumie. Acha kubagua. Na ndio maana mimi kwa sehemu kubwa hakuna mtu ambaye hana sifa ya kutokuzikwa kwangu. Sinaga mtu ambaye hana sifa ya kuzikwa. Sina. Isipokuwa tu anaweza akakosa sifa za kupewa, za kufanyiwa liturujia ya kanisa, lakini kuzikwa hawezi kukosa. Kwa nini? Kwenye msiba mtu yeyote kafa kwa aina yeyote, mimi kwangu ni mtaji. Kwa nini? Maana nikienda napata nafasi ya watu ambao ningewakusanya kwa gharama ya milioni 6, milioni 2, milioni 3 kuwapata, na ninawapata kwa gharama za bure. Hapo ndipo ninakaa, na ndio maana huwa natoka jasho kwenye msiba kuwaambia watu habari za nini? Za wokovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu wengine wanasema unajua watu wamefiwa, wanahitaji faraja, wanahitaji. Kwenye wakati mtu analia ndio wakati mtu anaweza kufanya maamuzi sahihi ya kumpa Yesu maisha. Ni lazima umwambie habari ya wokovu. Watakatifu, tumwambie, tuambieni watu watujue tumeokoka, hatujaokotwa. Lazima uishi watu wajue. Kwenye biashara unayofanya biashara, watu wajue kwamba wewe ni nani. Lazima wakufahamu kama umeokoka bwana. Kwa nini wanakufananisha na watu wengine? Kwa nini? Mimi siwezi kufananishwa. Mimi sina kitu cha kufananishwa, niwaambie kabisa watakatifu. Sijipendelei wala sifanyi chochote. Sina mahali pa kunifananisha. Wapi? Sina. Sina eneo la kujifananisha. Sina. Kundi lolote ukinipeleka ukaniweka, wataniita mtumishi wa Mungu.
Yaani hakuna eneo ambalo wanaweza wakaniweka wakanikubali kama mimi ni sehemu yao. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ya wokovu nilionao. Na watakatifu niwaambie, kadiri usivyomuonea aibu Mungu, ndivyo Mungu anavyokufanya kuwa jasiri, na ndivyo Mungu anavyokufahamisha kwa watu bila wewe kujieleza. Kinachotusumbua watakatifu ni kuchanganya wokovu na dhambi. Si unaelewa? Alafu unajua watu wana utofauti kidogo. Mtenda dhambi huwa haoni aibu juu ya dhambi, ila anaona aibu juu ya watu kumsema. Si unaelewa? Eh? Si kama mlishawahi au humu hakuna watenda dhambi humu. Ungetoa ushuhuda mtuambie. Si unaelewa? Yaani mtenda dhambi haoni aibu juu ya dhambi anayotenda, ila ana uwezo akaona aibu kwa kudhalilishwa na mtu. Ukimsimamisha hata mbele za watu mahali ambapo hakupaswa kusimamia, usimama na kuambia kwa nini umeamua kunidhalilisha? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunapewa nafasi ya kumhubiri Kristo. Umeelewa eh? Tumepewa nafasi ya kumhubiri Kristo, kulitangaza jina la Bwana, kuwaeleza watu upendo wa Mungu, kuwaeleza watu hukumu ya Mungu, kuwaeleza watu rehema zinavyopatikana kwa Bwana. Kuwaambia tu watu, waeleze tu. Au unajua ni mkali mno, acha awe mkali. Shida nyingine ambayo inatusumbua sisi kwenye swala la kuwaeleza watu wokovu, yaani wewe unataka ukimwambia tu mtu sasa hivi apokee kama wewe ulivyoamini. Hakuna. Yaani kile unachokiona wewe cha thamani kwako, kuna mtu mwingine hata hawazi hata akihitaji. Wajibu tulionao ni kumwambia mtu juu ya swala la wokovu, lakini swala la mtu kufanya maamuzi ya kuokoka ni Mungu. Sisi tunawajibika kuwaambia watu, lakini swala la mtu kufanya maamuzi, ndio maana Biblia inasema mtu hawezi kuja kwangu asipovutwa na nani? Na Baba. Wajibu wetu sisi ni kuwaambia habari za nani? Za Yesu. Swala la wao kuamini, ipo kazi ya Roho Mtakatifu, yeye ndiyo anafikisha ujumbe ndani na kumruhusu mtu kufanya maamuzi. Na ndio maana mtu anaweza kumuona anakuja hapa, nimekuja kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Alihubiriwa lini? Nani alienda kumhubiri? Pengine alisikia muda mrefu kule, akaenda kama asikisikii, lakini kumbe neno limo. Roho Mtakatifu anaendelea kushawishi, kuzungumza na yeye na hata kufikia malengo yanayohitajika kufanyika kwapo. Nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi. Watakatifu, wakati mwingine hatulazimishi sana kuheshimiwa, tunalazimika kudharaulika kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Ndio maana Paulo anasema hata kama miili yetu inazidi kuchakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanya nini? Unafanywa upya kwa ajili ya Kristo. Kwa nini? Wakati unawaambia watu juu ya wokovu, sio wote wanakuelewa, sio wote wanapenda, sio wote wako tayari kwa ajili yako. Kuna wengine unapowaambia habari za wokovu, wanaanza ajenda ya kukuua, wanaanza ajenda ya kukuchafua, wanaanza ajenda ya kukuharibu, wanaanza ajenda ya kufanya namna yoyote kuhakikisha ya kwamba wanakunyamazisha kimya. Watakatifu, Wana vitu vingi sana wanavyoweza kuvifanya. Ndio maana wakati mwingine mimi nilikuwa sijamuelewa kidogo Paulo wakati anaeleza ni vizuri sana unapokuwa hujaoa, ni vizuri sana unapokuwa hujaolewa, una nafasi nzuri ya kumpendezesha Mungu. Nilikuwa sielewi kwa namna gani. Kumbe ukioa, ukiolewa, unatengeneza wigo mpana wa shetani kukushambulia unapokuwa unaeleza habari za nini? Za wokovu. Kwa kuna vitu vingi anaweza akafanya. Shetani anaweza kuamuru kubeba watoto wako akawatumikisha kukudhalilisha ili unyamaze, usiendelee kuzungumza habari za wokovu. Kwa nini? Ukiangalia jinsi watoto wako wanavyoishi, unaona macho yao unasema kwamba hamuna, unaamua kukaa nyumbani, unaacha kuhubiri wokovu. Shetani ana vitu vingi, anaweza kuamuru akamuharibu mume wako, akamuharibu kwa mambo makubwa magumu mazito. Wewe ni kiongozi wa ibada, wewe ni nani, unafanya kazi pengine mkuu wa idara au nani, unafanya vizuri kuueleza wokovu. Shetani anaamua kupanda roho ya uzinzi kwa mume wako, anakamatwa uzinzi hadharani mchana kweupe. Unakutana naye ametangulizwa kupelekwa polisi, yuko uchi, amekamatwa. Na wewe ni kiongozi mama, pengine ni mwenyekiti, pengine ni nani, pengine ni muombaji, pengine ni mwenyekiti wa fellowship, pengine ni mhubiri, na unaweza ukakuta muda huo ndiyo majira yanayoendelea kuingia kwenye huduma. Umeitwa kwenye huduma ya wiki la wanawake, umeitwa kwenye wiki la namna, halafu ndipo mume anafanya vitu vya aibu. Usipoangalia unaweza ukasema siwezi kwenda, maana aibu hii nitaiweka wapi? Hapana, huo ndio wakati wa Mungu kujitwalia utukufu. Zinaa ya mume haiwezi kuzuia kutangaza wokovu. Zinaa ya mke haizuii kutangaza wokovu. Yaache yainuliwe, wewe uone utukufu wa Mungu mbele za Bwana. Na ndio maana Mungu anasema mmoja atwaliwa, mwingine anabaki. Wokovu ni wokovu, dhambi ni dhambi. Aibu pembeni, wokovu unaenda mbele. Bwana anatusisitiza, mtu atakayenionea aibu nami nitamuonea aibu mbele. Achana na mambo ya aibu, fikisha ujumbe mahali unapopaswa kuwa. Hata kama watafanya mambo ya aina gani, hayawezi kunizuia. Paulo akasema kwamba ni kitu gani kitakachonitenga na upendo wa nani? Wa Mungu. Kwamba kitu gani kinaweza kikanitenga na upendo wa Mungu? Ni adha, ni uchi. Kwani unafikiri kama mama unahubiri mmeo anafanya zinaa, si ni sawa na kutembea uchi? Si ni sawa na kama unatembea uchi? Si unanielewa hapo? Wewe unahubiri mkeo anafanya zinaa, si ni sawa na kama unatembezwa uchi kwa watu? Si unanielewa vizuri hapo? Wewe unahubiri halafu watoto wako wanajiuza bamsi, si ni sawa na kutembezwa uchi? Biblia inauliza hapo kama ni uchi, ni njaa, ni kupigwa, ni kukataliwa, kutokusikilizwa, kufanya nini? Hapana, haviwezi kututenga na upendo wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Waambie watu juu ya wokovu ulio nao. Mchana, usiku, nyakati zote ukisimama, nitawaambia watu juu ya wokovu wa nani? Wa Bwana. Kwa ndio maana ninafurahia. Nasema Bwana Yesu ninakupenda. Popote na Yesu nina amani, pote aniongozapo nchini. Kuna vitu Bwana Mungu amefanya kwenye haya maisha. Nini kinakupa shida? Unajua mazingira, hakuna cha mazingira. Mbona unapata mtu unawezaje kuwa jasiri kwenye dhambi halafu unakosa ujasiri kumweleza Kristo? Mshahara wa dhambi ni mauti. Unatengwa maisha yako na nani? Na Bwana. Lakini wokovu unaishi na Bwana milele. Na mbingu tunaianzia hapa kufurahia. Sio, unanielewa? Wakati wazinzi wanabadilishwa miili yao, walevi wanabadilishwa miili yao kupewa miili ya kwenda kwenye ziwa la moto, na sisi watakatifu tunabadilishwa miili yetu inayotufaa kwenda wapi? Kwenye uzima wa milele. Tusimame. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa.
Sifa. Yesu nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Tukumbuke pia kuiombea ibada ya kesho, baada ya kesho. Bwana Yesu, tunakushukuru sana, tunakupenda wewe ambaye ulitujalia kutupatia maisha ya wokovu kwa kumtoa mwanao msalabani kufa kwa ajili yetu. Alidharauliwa, alitemewa mate, alipigwa, alivikwa kofia ya miba, alifanywa kila namna ya dhihaka, lakini aliyavumilia yote, akanyenyekea, akawekwa, akafa, akafufuka, na sisi tukapewa neema ya kupata wokovu kupitia maisha yake. E Yesu, utupe neema ya kuhubiri wokovu huu kwa mazingira yoyote, kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu, kwa watu wanaotuzunguka, kwa ndugu zetu, kwa marafiki, na kila eneo ambalo Mungu utatupa kibali kwenda kwaro ili kuwahubiri neno lako. Ndio maana unalipa nafasi kanisa kusafiri kwenda Ngala, kwenda Rulenge, kwenda Mbeya, kutembea kwenda Manyara, kwenda Arusha, kuingia mapolini, milimani, kuna ambako kuna watu wanaishi, kuupeleka wokovu wako. Hii ni neema ile ambayo Mungu uliifanya kwenye maisha yetu. Hatuwezi kukuonea haya Injili ya Kristo, maana ni nguvu iletayo wokovu na uzima katikati ya maisha yetu. E Bwana, tupatie neema na muda wa kutembea ili tukaufikishe wokovu wako. Tunawaombea wale walioamini na waliookoka, wakaache dhambi, wakageuke na kuishia wokovu. Tamaa na kiu na matamanio ya maisha ya zinaa, maisha ya pombe, maisha ya ibada za sanamu, maisha ya uongo, maisha ya uchawi, maisha ya uganga, maisha yasiyompendeza Mungu, maisha ya ushoga, maisha ya usagaji, tunayakataa kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nenda Bwana ukapande neema ya wokovu katika maisha yako, wakageuke, wakarudi, waje machoni pako. Muda wa kukesha baa, wakakeshe wakikuomba wewe. Muda wa kukesha kwenye mitaa, wakeshe wakikutafuta mfalme. Zungumza pamoja na wao, ongea pamoja na maisha yao, badilisha mipango yao. Mambo ya biashara ya kutumia uganga, kutumia uchawi, kutumia mazindiko, ninayakataa kwa jina la Yesu. Tupatie neema na baraka, tukaishi katika utukufu na mamlaka yako. Wewe ni Mungu unayeishi, haujawahi kupungua. Wewe ni Baba, unatembea pamoja nasi. Hakuna mwovu hawezi kutugusa, maana Roho wako Mtakatifu anatuzingira, anatutunza, anatuhifadhi. Tunatembea katika neema yako, tunatembea katika ushindi wako. Kawashike mkono wanaohitaji kusimama machoni pako. Baba tubadilishe, Baba tugeuze, Baba tupe nguvu, Baba tupatie nafasi. Tunaliombea kanisa lako, kawalete watu wako katika nyumba yako, wakuabudu, wakutukuze. Wasaidie katika maisha yao, wasaidie katika huduma, wasaidie katika maisha na nafasi zao. Wasikuonee aibu kukuhubiri, bali waone aibu kuacha dhambi, waone aibu kutenda dhambi, bali waendelee kukuombea Bwana na kuzungumza machoni pako, wakitenda kazi na huduma yako kwa nyakati na vipindi vyote. Bwana, Paulo anasema ninayahesabu mambo yote kuwa kama mavi kwa kujua uzuri wa Kristo katika maisha yetu. Walete vijana, walete wazee, walete watu mbalimbali, waje machoni pako, walitukuze jina lako, wakuinue, wakubariki, nawe usimame miongoni mwao, ukaione neema na baraka, ukayaone makusudi na matakwa yako Baba. Wewe ni Mungu unayeishi, wewe ni Mungu unayetawala. Kutana na wagonjwa ukawaponye, nenda ukalete uzima katika maisha yao. Wamekata tamaa, wamechoka, Bwana ukawainue, ukawalete machoni pako. Wapo waliofiwa wanahitaji faraja, Bwana ukawatie moyo. Ninaombea mahusiano ya ndoa katikati ya maisha yao, watoto na familia, walioachwa na walioachika, walio na migogoro na wasioelewana, kwa Kwa jina la Yesu Kristo ninakataa mizimu, maono na nguvu za giza, roho za shetani, maendeleo na shughuli mbalimbali zinazoleta utengano na dhaifu, katika jina la Yesu ninakemea. Nenda ukarudishe upendo wa nyumba zao, nenda ukawarudishe machoni pao. Chiria rehema, chiria misamaha, chiria rehema, chiria baraka, wawezeshe kutembea kwa pamoja na kukupenda Bwana. Jifunue miongoni na maisha yao Bwana. Yapo mambo yamewaumiza na kujeruhi mioyo yao, wape rehema za kusamehe na kugeuka ili watembee pamoja. Wewe ni Mungu unayetupenda na unatujua. Tusaidie Mfalme, tusaidie Bwana Yesu, tukatembea katika kibali chako. Tunaomba nguvu ya utumishi, tunaomba nguvu ya huduma, tusaidie kunena na wewe. Hatutaki kuona nguvu za giza, mamlaka ya mashetani katika nyumba yako, nguvu za kichawi katika nyumba yako, mizaha na uzembe. Tunakataa uvivu, tunakataa kila aina ya nguvu za giza katika nyumba yako. Tunaachilia nguvu ya Roho wako Mtakatifu itawale madhabahu yako, inene na kila kinachoendelea kuwepo, na kila mtu anayepata nafasi ya kuingia kwenye nyumba hii, Bwana akutane na habari njema, Bwana akutane na habari zako. Mambo yote yanayokatisha tamaa, yanayoumiza, yanayoleta dhiki, yanayoleta aibu, tunayafuta kwa jina la Yesu. Bali Kristo katuwekee misingi iliyo imara, ukatukumbatie. Enda ukawaondoe wote walio kinyume na kazi yako, kawatenge wakasimame nje, nasi Mungu tukasimame katika utukufu wako. Tunakupenda Yesu na tunakuhitaji katika neema, katika baraka na nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukasimame pamoja na sisi katika maisha haya ya kila siku. Uonapo amani kama shwari, amani ona hapo shida. Kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Tunakupenda Yesu. Kwa wakati huu mzuri tushiriki neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.